Yeah.
Unyamani. Hongera kwa ushindi Tunda.
Yeah, man.
Lakini pili, mchezo ulivyotazama wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, vitu gani leo umeviona kwenye mechi ya leo? Karibu sana.
Nimeenjoy kwa sababu tuna point tatu. Lakini sikufurahia kwa sababu goli moja. Sababu sishazoea kumpa mtu goli 7, goli 5, goli 4, goli 3. Kwa hiyo nafikiri sio mie tu, wana Simba wengi wamefurahi, lakini furaha yao sio kubwa zaidi kwa sababu wamepata goli moja. Muhimu point tatu, tunafurahia point tatu kupata nyumbani kwa sababu kuna mtu alishindwa kupata hizo point tatu nyumbani.
Kuna mtu eh?
Kwa hiyo point kubwa ni kwamba sisi tumwambia, sisi tukisema kwa Mkapa hatoki mtu tunamaanisha, au sio bwana? Kwa hiyo tumemfunga Bravo goli moja, point tatu muhimu.
Sawa.
Kwa hiyo tutamfunga tena kwao kwa sababu hawana kiwango cha kutuzuia tusimfunge hata kwao. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba tumewaona ya kucheza nao, tumefurahi kidogo. Kwa hiyo viongozi na makocha wajue sisi tumefurahi kidogo kwa sababu tunataka tuone goli nyingi zaidi kwa Mkapa tena.
Kidogo.
Nyumbani lazima tufunge mtu goli 4, goli 5. Ili next time akaambiwa wacheza na Simba awe ana hofu ya kuja huku. Yeah, man.
Kweli eh?
Yes.
Nini leo kimefemea kidogo goli zisipatikane 2 3 4, wakati unaangalia mpira ulikuwa unaona nini kinakosekana pale?
Ya, kwa upande wangu Ateba angeanza, tumekosa sana magoli kipindi cha kwanza. Yaani sisi mechi tuko tunamaliza kipindi cha kwanza. Ateba amekosa pochi la wazi, Ahoua. Kuna makosa tumefanya. Kwa hiyo point kubwa nafikiri kocha ameona na atafanyia kazi makosa ambayo ameona leo, lakini muhimu kwanza ni point tatu. Kwa sababu achana na yote, tungekosa point tatu tungemlaumu hadi kocha hadi wachezaji. Lakini muhimu tumpata point tatu na tumezuia. Kwangu mimi Moussa Camara ni man of the match kwa siku ya leo. Amefuta penalti, amefanya save kama 4 za magoli kabisa.
Ndio.
Yeah man. Kuna foul moja ya mwisho ile, kama ukiwa kipa ambaye uelewi unafanya nini katika mlangotini, ujue lazima kuna watu wameokota mbili jana kwenye nyavu.
Uyokote kwenye hapo. Ndo tunakuja swali linalofuata ni hapo. Yaani kwanza kabla ya wenzetu jana, leo Ahmed Ally kapewa mechi, lakini mashabiki hamjajaza uwanja. Hamasa imefanywa. Wana Simba mbona mmegwaya sana leo. Kwa nini?
Hatujagwaya kwa sababu gani? Nikwambie leo kuna matukio. Unajua sisi mechi nyingi tunazocheza hapa, wengine wanatoka mikoani, watu wengi sana wanatoka mikoani. Unakuta leo kuna tukio la uchaguzi.
Kura.
Kwa mtu amejiandikisha Morogoro, ukimwambia safiri leo, au amejiandikisha Dodoma, ukimwambia safiri leo, it means ni kwamba Dodoma kajiandikisha sehemu fulani kupiga kura Dodoma, hawezi kuja kuangalia mechi huko.
Kijijini.
Kwa hiyo it means ni kwamba sisi tuliacha leo tukio la kitaifa lipite, kwa sababu kuna tukio la kitaifa ambalo ni muhimu sana katika hizi mechi. Ndio maana leo wamekuja watu ambao wako Dar es Salaam tu, kwa sababu wanajua wanapiga kura asubuhi, afu then jioni anaenda kwenye game. Lakini mtu ambaye anakaa zaidi ya masaa 9-10, unakuta hawezi kuwahi game. Kwa unakuta watu wengi sana wamekata ticket. Kwa ticket ukiangalia ni asilimia nyingi zimeuzwa, lakini waliohudhuria ni wachache kwa sababu kuna tukio la muhimu sana zaidi ya mpira. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wamekaa wa mikoani, wameshindwa kuja Dar es Salaam kwa sababu walikuwa asubuhi au mchana mtu anapiga kura afu anashindwa kubidi waangalie kwenye TV.
Kweli.
Kwa leo ukiangalia watu wengi wanaangalia TV ni wengi kuliko waliokuja uwanjani kwa sababu ya tukio la, na tukio lilikuwa ni muhimu sana.
Walikuja uwanjani. Kweli. Ndio baada kupiga kura. Kabisa, kabisa, kabisa.
Yeah man.
Bwana, Yanga hii itafungwaje? Yanga hii inafungwaje? Watu wameimba paka nyimbo huko. Na hawajui Yanga inafungwaje, lakini michezo mitatu mfululizo Yanga anapasuka hapa Dar es Salaam. Jana Al Ahly ya Florent Ibenge wametuonyesha namna Yanga inavyoendelea kufungwa.
Yes.
Nini kinawasumbua watani zako?
Mdomo.
Mdomo poza kichwa.
Yaani mdomo ndio mwaponza.
Kilomolomo.
It means ujue mtu ambaye anajua football, yeyote anajua football, anajua tu kuna sehemu nitafungwa. Yaani mtu yote tu anajua hilo swala. Kwa wao walikuwa wanaamini na kuna watu walikufuru sana.
Wakaita malaika, wanataka malaika sasa.
Wale wasa wale ndo kwa sababu Mwenyezi Mungu ajaribiwe.
Wameponza. Mungu bado
Sasa tu kucheza nje ya uwanja tu. Kwa sababu unaona mapenalti sio mangapi mtu anakoa refa ni ka. Leo angalia leo. Marefa ambao ni ma professional.
Smart.
Ile aliocheza nani ya uwa si nani ile alomgusa mtu ile.
Yale.
Ile ingekuwa refa kibongo ile atoi penalti ile.
Kweli.
Sinakwambia kwa sababu ile tukio lilifanyika ndani ya sekunde moja. Mtu kaka mguu, refa akamwambia tuna kwenye penalti.
Chap kwa haraka.
Na tumepigwa penalti na tumekubali. Kwa hiyo ingekuwa kocha wa kibongo. So Arajiga ni very smart. Wengine walobaki ni mtihani.
Mtihani.
Yaani mtu anaangalia, hii penalti nimeiacha, ngoja na huku niangalie penalti nyingine niache. Huku mtu kakatwa sio na huku ngoja niache kidogo. Refa kwa unakuwa hivi. Kwa hiyo watuzidi huko.
Ndio. Nje ya uwanja.
Watuzidi huko. Yaani huko ndo watuzidi. Lakini ndio maana tafsiri yake je ni nini?
Simba atafika robo finali, wewe ufiki. Kwa sababu kule wanakuja marefa wengine ambao hawajui huyu Yanga, hawajui huyu Simba, hawajui huyu nani, wanacheza mpira. Wewe unafeli, mwenzako anafaulu. Sasa nini? Ah, sijui Gamondi kafukuzwa. Sio tatizo.
Tatizo na waamuzi, eh?
Wenyewe tu.
Bwana Mitunda, Simba na Yanga ni watani wa jadi.
Kabisa.
Wewe na brother, wewe na kijana wako na mdogo wako Harmonize kidogo hapa katikati ulipiga cover ngoma yake, akaenda kwenye Instagram akaandika mambo mengi na akakuambia brother, bwana brother, utapelekana pabaya brother.
Pabaya.
Mmemalizaje lile jambo au likoje? Au ilikuwaje? Ni serious ilikuwa au alikuwa naye anatania?
Ah, mimi nijua utani. Sasa kama yuko serious, sio tatizo. Mimi rafiki yangu, ndugu yangu Mo Dewji kulipa milioni 200, 300.
Sasa mbona ugovo mpeleka pabaya?
Ah, sasa hizo swala lote la kihela haliwezi kunipiga chenga.
Simu moja.
So simu, message tu, simu milioni 200 kwa Mo nitaka nipige simu, sitajizalilisha. Toa message tu.
Na wewe tajiri.
Bana jamaa anataka milioni 200.
Na hujaongea naye hata mara moja. Tokea pale kama washikaji wewe na Harmonize.
Nani? Tunaongea na tunapiga story.
Piga.
Kwa siku moja alinitisha, anambia, sasa sikia nikwambie. Hiyo nyimbo bwana nimepewa hapa barua kwamba nadaiwa milioni 300. Kwa tusaidiane kulipa. Nikamwambia sawa, mimi nilipe ngapi na wewe ulipe ngapi? Ah, nakutania, anacheka. Kwa hiyo ni kama jokes, lakini yeye mwenyewe anajua football, anajua kwamba nyimbo yangu iko kuna muda itakuja kufutika au itakuja kuvunjwa na matokeo ambayo Yanga atakabiliana nayo. Kwa point kubwa sasa hivi ajipange, atoe nyimbo nyingine, kwa sababu nyimbo ile tena ukisema inafungwaje na shafungwa, kwa hiyo ime expire. Mimi kuna ngoma ambazo nazifanya za Simba ambazo nimewataja kina Ajibu kina nani, ambayo at least kuna vipande vinakufa, kuna vipande vinakuja. Yeye atoe tu ile Yanga hii unaifungaje, atoe ile tu. Afu mstari mingine sio ya nani kampa nani kampa nani, yeye baki vile vile. Atoe tu ile bas.
Ni kile kitikio kidogo tu ndio kimeharibu.
Sasa ndo kazingua.
Watu wakifunga narudia kule.
Na kilikuwa kinatuuzi kiukweli. Imetuuzi.
Inafungwaje ukupenda ile kitu?
Yaani, kwa nini wewe kama timu wewe usifungwe?
Kama alialisha ifungwe.
Ina maana kuna kitu unakitegemea mpaka Yanga ifungwe.
Ina maana.
Lakini kama wewe mtu wa football huwezi kusema ufungwi.
Okay.
Mimi ndio maana kila Yanga ikifungwa mimi nawauzi. Naingia studio muda huo huo, na rekodi muda huo huo, naachia ngoma muda huo huo.
Usitaki kuniambia sasa uenda studio. Sio kasema hii ngoma inatembeaje?
Jana nishatoa.
Kuna goma balaa.
Ah,
Tupitishe kidogo, sisi tunabana na mambo mengi, majukumu yanatubana.
nenda kule utaona. Kwa sababu mimi mpaka sasa hivi nikiumwa kidogo au Yanga ameniloga.
Tupe ladha kidogo. Kama una hizo ndio wamekuloga wewe.
Hamna hizo utani. Na mtu kama Ally Kamwe ananitania sana.
Nataka nije hapo kwa Alikama.
Ah, ananitania, ananitaniaga tu.
Wewe unaniwahi leo. Anakutania nini? Timu yake mbona inafungwa?
Yaani timu ikishinda, sasa hivi sijamuona.
Kimya.
Sasa hivi yani sasa hivi hawezi kuonekana. Kwa hiyo sasa hivi yani kazi anayo.
Sasa hizo nakutania wewe sasa.
Mimi simpigii simu au simtumie message. Mimi anakutana na mimi Instagram.
Unachafua sana.
Utakutana kule kwa sababu ana heshima ya maneno. Mwenyewe ukiwa msemaji lazima uwe na heshima na maneno.
Kama na maneno.
Yaani usimalize kwa football, usimalize maneno.
Okay.
Angalia Man City wanaumizwa.
Wana wanashigita.
Lakini kwa nini watu hawazungumzii Man City?